Kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika kampuni ya Edukea somo la maarifa ya jamii darasa la 6. Leo tutazungumzia juu ya matumizi ya ramani. Kabla tujaanza kuangalia matumizi ya ramani nini na matumizi ya ramani, tunaanza kuangalia nini maana ya ramani. Maana yake hauwezi kuangalia ukajifunza kitu ambacho bado hujakifahamu, au huwezi kuelezea kitu ambacho watu hawakijui hiyo maana ya ramani ni nini. Kwa hiyo tunaanza kuangalia nini maana ya ramani, alafu tuangalia vile vile na matumizi yake ya ramani. Kwanza kabla kuanza kuangalia maana ya ramani, tuangalie kuchora ramani. Kuchora ramani ni kitendo cha kuweka sura ya uso wa kitu fulani katika karatasi, ubao, nguo na sehemu nyingine. Ni kitendo cha kuweka sura ya uso wa kitu fulani au ni kitendo cha kuwakilisha sura ya uso wa kitu fulani katika karatasi, ubao au nguo. Kile kitendo cha kuwakilisha sura ya kitu fulani juu ya uso wa kitu fulani. Kwa hiyo kile ni kitendo cha ramani, kuchora ramani. Yaani ukichora kitu chochote juu au juu ya sura ya kitu fulani, tunasema kwamba hapo umechora ramani. Kwa hiyo kuchora ramani ni kitendo cha kuweka sura ya uso wa kitu fulani katika karatasi, ubao, nguo na sehemu nyingine. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya kuchora ramani. Maana ya kuchora ramani ndiyo hiyo, kitendo cha kuweka sura ya uso wa kitu fulani katika karatasi, nguo au sehemu zinginezo. Njia za kuchora ramani. Tumeona maana ya kuchora ramani. Sasa tuangalie ni njia zipi zinatumika katika kuchora ramani. Njia ya kwanza, kuchora kwa mkono kwa kutumia vifaa rahisi. Njia ya kwanza kuchora ramani ni kuchora kwa mkono kwa kutumia vifaa rahisi. Hiyo ndio njia ya kwanza ya kuchora ramani, njia ya kutumia mikono kwa kutumia vifaa rahisi. Vifaa hivyo vinaweza vikawa penseli, karatasi, kalamu, kalamu rashasha, kibango kitita na vifaa vingine ambavyo vinatumika wakati wa kuchora ramani. Tunapozungumzia kuchora kwa mkono kwa kutumia vifaa rahisi, tunazungumzia yani juu ya uchoraji wa ramani kwa kutumia mkono, au tunaweza kusema ni muda mwingine hii ni njia ya asili. Kwa njia ya kwanza ndio hiyo njia ya kuchora ramani kwa kutumia mikono au kwa kutumia njia ya asili, ambapo unatumia vifaa rahisi. Vifaa rahisi hivyo ndio penseli, kalamu, peni, kalamu rashasha, bango kitita, karatasi, manila na vitu vinginevyo. Kwa hiyo ndiyo njia ya kwanza. Njia ya pili, kuchora kwa kutumia programu na mifumo ya kompyuta. Njia ya pili ya kuchora ramani ni njia ya kuchora kwa kutumia programu ya kompyuta, ya mifumo ya kompyuta. Hapa tunazungumzia njia inayotokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia. Unachora ramani kwa kutumia mifumo ya kwenye kompyuta au unachora ramani kwa kutumia vifaa vya kisasa. Ndio tunaona kuchora ramani kwa kutumia kompyuta. Unapochora ramani kwa kutumia kompyuta, pale unakuwa umechora ramani kwa kisasa au kwa njia ya teknolojia ya sasa. Kwa hiyo kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, tunatoka katika upande wa kuchora ramani kwa kutumia mkono, tunaingia katika kuchora ramani kwa kutumia vifaa vya kisasa au kwa kutumia mifumo ya kompyuta. Hizo zilikuwa ni njia za kuchora ramani. Baada ya kutazama njia za kuchora ramani, sasa tuangalie aina za vipimo vya ramani. Je, ramani unachora chora tu? Na kama ramani unachora, je, unazingatia nini? Kwa hiyo katika ramani kuna vipimo. Kwa hiyo lazima tuangalie au tujue maana ya vipimo au tuangalie ni aina gani ya vipimo ambavyo vinatumika. Kwa hiyo sasa tutaangalia juu ya vipimo ambavyo vinatumika katika ramani. Aina za vipimo vya ramani. Cha kwanza, kipimo kidogo cha ramani. Tunagundua kwamba kuna kipimo kidogo cha ramani. Hiyo ndio aina ya kwanza ya kipimo cha ramani. Kipimo cha pili, kipimo cha kati cha ramani. Kipimo cha pili ni kipimo cha kati cha ramani. Cha tatu, kipimo kikubwa cha ramani. Na aina ya tatu ya kipimo cha ramani ni kipimo kikubwa cha ramani. Kwa hiyo baada ya kubaini hivyo, sasa tunataka kutubainisha au tuweze kutambua kipimo kidogo cha ramani kinakuwaje, kipimo cha kati kinakuwaje, na hicho kipimo kidogo kinakuwaje. Kwa hiyo lazima tuweze kutambua hizo aina za vipimo vya ramani vinakuwaje, au tuweze kutambua ili tukiona kwenye ramani tuweze kujua hii ramani imetumia kipimo gani, kikubwa, kidogo au cha kati. Kwa hiyo sasa tunaenda kuangalia aina ya vipimo vya ramani vinavyotumika katika ramani. Vipimo ni vipimo vipi? Tumeshabaini kwamba kuna kipimo cha kati, kipimo kidogo na kipimo kikubwa. Kwa hiyo tuangalie hivi vipimo vinatumikaje. Tuanze na kipimo cha kwanza.
Kipimo kidogo cha ramani. Tunaanza kuangalia sasa kipimo kidogo cha ramani. Hichi kipimo kipoje au nini maana ya kipimo kidogo cha ramani? Hutumika kuwakilisha maeneo makubwa sana. Tunaambiwa kipimo kidogo cha ramani hichi ni aina ya kipimo ambacho kinatumika kuwakilisha maeneo makubwa sana ya ramani. Unapotaka kuchora ramani kubwa sana unatumia kipimo kidogo cha ramani. Ramani kubwa yoyote ile unatumia kipimo kidogo cha ramani. Mfano wa hizo ramani ambazo zinatumia kipimo kidogo cha ramani, ramani ya nchi. Unapotaka kuchora ramani ya nchi unatumia kipimo kidogo cha ramani. Ramani ya mabara, unapotaka vile vile kuchora ramani ya mabara mbalimbali katika dunia unatumia kipimo kidogo cha ramani. Na vile vile kuna ramani ya dunia. Unapohitaji kuchora ramani ya dunia unatumia kipimo kidogo cha ramani. Kwa hiyo tunagundua ya kwamba kipimo kidogo cha ramani hutumika kuchora ramani kubwa sana. Kwa hiyo tunapotaka kuchora ramani kubwa kubwa sana za kidunia tunaweza kutumia kipimo kidogo cha ramani. Tuangalie sasa hicho kipimo cha kidogo cha ramani kinawakilishwa kwa vipi? Tunaambiwa kwamba kipimo kidogo cha ramani huoneshwa kwa tarakimu zenye thamani kati ya 1 uwiano wa 500,000 hadi 1 uwiano wa 1,000,000. Kwa hiyo tunabaini ya kwamba kipimo kidogo cha ramani huwakilishwa kwa uwiano 1 ya 500,000 hadi 1 uwiano wa milioni kwa tarakimu hizo zenye thamani katika kipimo kidogo cha ramani. Kwa hiyo tarakimu ambazo zinawakilisha kipimo kidogo cha ramani au ni tarakimu zipi ambazo ukiziona unajua kwamba hapa kimetumika kipimo kidogo cha ramani? Ni tarakimu ambazo zitaanza na 1 uwiano wa 500,000 hadi kufikia 1 uwiano wa 1,000,000. Hii ilikuwa ni aina ya kwanza ya kipimo cha ramani ambacho ni kipimo kidogo cha ramani. Tuangalie kipimo cha kati cha ramani. Hichi kipimo cha kati cha ramani kinakuwaje? Tuweze kuangalia hichi kipimo cha kati cha ramani kinatumikaje na hichi kipimo cha kati cha ramani kinawakilisha nini. Hutumika kuwakilisha maeneo madogo ya mji, mkoa na wilaya. Tunavyoambiwa kipimo cha kati cha ramani kinatumika kuwakilisha maeneo ya mji na maeneo ya mkoa pamoja na wilaya. Kwa hiyo hichi kinatumika kuwakilisha maeneo madogo ya mji, mkoa pamoja na wilaya. Unapotumia kipimo hichi, kwa hiyo ramani zake zinakuwa zinaendana na hayo maeneo, maeneo ya mikoa, mji na pamoja na wilaya. Kwa hiyo haitumiki katika vipimo, haitumiki katika ramani kubwa, hutumika katika eneo dogo. Kwa hiyo tumebaini ya kwamba kipimo cha kati cha ramani hutumika kuwakilisha maeneo madogo sana. Kipimo cha kati cha ramani hutumika kuwakilisha maeneo madogo ambayo ndio hayo maeneo ya mji, mkoa pamoja na wilaya. Sasa tuangalie hichi kipimo kinawakilishwa kwa namba gani au tarakimu zake zina thamani gani? Kwa hiyo tuangalie jinsi gani hichi kipimo kinavyowakilishwa. Kipimo hiki huonyeshwa kwa tarakimu kati ya, tunaambia kwamba kipimo hichi huonyeshwa kwa tarakimu kati ya 1 uwiano 50,000, 1 uwiano 50,000 hadi 1 uwiano wa 250,000. Kuanzia 1 uwiano 50,000 hadi 1 uwiano wa 250,000. Kwa hiyo tunabaini kwamba kipimo cha kati cha ramani hutumika kuwakilisha maeneo ya miji, mkoa pamoja na wilaya. Kwa hiyo baada ya kuangalia hichi kipimo cha kati cha ramani, sasa tuende kuangalia kipimo cha mwisho. Kipimo chetu cha mwisho ambacho ndio kipimo cha tatu kinasema kwamba kipimo kikubwa cha ramani. Sasa tuangalie, je, hicho kipimo kikubwa cha ramani ni nini? Au kipimo kikubwa cha ramani huwakilisha nini? Kipimo kikubwa cha ramani hutumika kuwakilisha maeneo madogo. Kipimo kikubwa cha ramani hutumika kuwakilisha maeneo madogo. Tunagundua ya kwamba kipimo kikubwa cha ramani kinatumika katika kuwakilisha maeneo madogo. Sasa tuangalie maeneo madogo ni maeneo gani? Hata nyumba nayo ni eneo dogo. Kwa hiyo tuangalie ni eneo gani sasa. Mfano, majengo hutumika kuwakilisha majengo, hichi kipimo kikubwa cha ramani. Mashamba hutumika kuonesha mashamba na viwanja vya michezo. Hutumika kuonesha majengo, mashamba na viwanja vya michezo. Kwa hiyo katika yale maeneo madogo ndiyo kipimo cha ramani hichi kikubwa huweza kutumika. Kwa hiyo tumebaini ya kwamba Kipimo hichi kikubwa cha ramani huweza kutumika kuwakilisha majengo, mashamba pamoja na viwanja vya michezo. Kwa hiyo hizi zilikuwa ni aina za vipimo vya ramani. Tumegundua kwamba tuna aina tatu za vipimo vya ramani. Kipimo cha kwanza, kipimo kidogo cha ramani. Kipimo cha pili, kipimo cha kati cha ramani, na kipimo cha tatu, kipimo cha tatu cha ramani. Kwa hiyo baada ya kubaini hivyo, sasa tuangalie njia za uwakilishaji wa kipimo cha ramani. Je, hivi vipimo ambavyo tumeviangalia vinawakilishwa kwa kutumia njia gani au vinawakilishwaje? Kwa hiyo sasa tunaenda kuangalia namna ya kuweza kuwakilisha hivi vipimo vya ramani katika ramani. Njia za uwasilishaji wa kipimo cha ramani. Njia za uwasilishaji wa kipimo cha ramani. Njia ya kwanza, njia ya sentensi. Tunaambiwa kwamba njia mojawapo ya kuwakilisha kipimo cha ramani ni njia ya sentensi. Je, hiyo njia ya sentensi ipoje? Au hiyo njia ya sentensi inawakilishaje au inatumikaje? Kwa hiyo tunaenda kuangalia sasa hii njia ya sentensi maana yake ni nini au inatumikaje katika kuwakilisha kipimo cha ramani. Njia ya sentensi, kipimio katika njia hii huwasilishwa kwa maneno. Tunaambiwa kwanza ya kwamba kipimio katika njia hii huwakilishwa kwa maneno. Kwa hii njia ya sentensi huweza kuwakilishwa kwa njia ya maneno. Unaweza kama maneno ya kuandika au kuongea. Kwa hiyo unapokuwa unaandika yale maneno unakuwa unawakilisha kwa njia ya sentensi. Hii ndiyo maana ya njia ya kuwakilisha kipimo kwa njia ya sentensi. Tuangalie mfano. Hiyo je, sentensi inawakilisha inatamkwaje au inasomwaje au inaandikwaje? Tunaona mfano wetu pale anasema sentimita 5 huwakilisha kilomita 5. Huo ni mfano, sentimita 5 huwakilisha kilomita 5, au unaweza ukasema sentimita 7 huwakilisha kilomita 14 katika eneo la ardhi. Kwa hiyo hii ni njia mojawapo ya kuwakilisha kipimo cha ramani. Njia namba 2 au njia B, njia ya uwiano wa sehemu au sehemu. Ni njia ya uwiano au sehemu. Je, hii njia ya uwiano au sehemu inakuwaje? Anakwambia njia ya uwiano au sehemu, kipimo huwakilishwa kwa uwiano au sehemu vikiwa katika thamani. Kipimo huwakilishwa kwa uwiano au sehemu lakini vikiwa katika thamani au vikiwa katika thamani. Mfano tunaona moja uwiano wa 50,000. Hii ndio njia ya kuwakilisha katika uwiano. Uwiano mfano wetu ni moja uwiano wa 50,000. Tuangalie njia ya tatu ambayo ndio njia yetu ya mwisho, njia ya mstari. Je, njia ya mstari inatumikaje katika kuwakilisha ramani? Vipimo huwakilishwa kwenye mstari wa kuchora na hugawanyika katika sehemu mbili. Tunavyoambiwa katika hii njia ya mstari, vipimo huwakilishwa kwenye mstari wa kuchora na hugawanyika katika sehemu mbili. Vipimo huwakilishwa katika mstari wa kuchora na hugawanyika katika sehemu mbili. Huo mstari unakuwa umechorwa ni maalum kwa ajili ya kuwakilisha vipimo, lakini katika huo mstari umegawanyika katika sehemu mbili. Sasa tuangalie, je, huo mstari sehemu mbili gani ambazo zimegawanyika, au umegawanyikaje huo mstari, au unakaaje, ili tuweze kufahamu tukutana na hicho kipimo katika ramani tuweze kujua jinsi ya kuweza kusoma au tujue kwamba unawakilisha nini katika ramani. Sehemu ya kwanza, kipimo kimegawanyika katika sehemu ndogo ndogo. Tunaambiwa katika huo mstari sehemu ya kwanza kipimo kimegawanyika katika sehemu ndogo ndogo. Kwa hiyo tukishaona huo mstari sehemu ya kwanza imegawanyika katika sehemu ndogo ndogo, tutajua kwamba hii ni njia ya kuwakilisha kipimo katika ramani. Hii ni njia ambayo imetumika kuwakilisha kipimo hichi katika ramani. Na sehemu ya pili inaonyesha vipimo kamili, na sehemu ya pili inaonyesha vipimo kamili. Kwa hiyo tunajua kwamba njia ya mstari imegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza mstari umegawanyika katika vipimo vidogo vidogo, na sehemu ya pili inaonyesha vipimo kamili. Kwa hizo zilikuwa ni njia za uwasilishaji wa kipimo cha ramani. Tumesema njia za uwasilishaji wa kipimo kwa njia ya ramani zipo tatu. Ya kwanza njia ya sentensi, ya pili njia ya uwiano au sehemu, na ya tatu njia ya mstari. Sasa tuangalie jinsi ya kusoma ramani. Tuangalie namna ya kusoma ramani. Tuangalie kwanza maana ya kusoma ramani. Kusoma ramani ni kitendo cha kupitia ramani ya eneo fulani kwa malengo ya kupata taarifa kulingana na mahitaji yaliyokusudiwa. Kusoma ramani ni kitendo cha kusoma ramani ya sehemu fulani. Ni kitendo cha kusoma ramani ya eneo fulani kwa malengo ya kupata taarifa. Ni kitendo cha kusoma ramani ya sehemu fulani kwa malengo ya kupata taarifa Kulingana na mahitaji yaliyokusudiwa, kwa malengo ya kupata taarifa kulingana na mahitaji yaliyokusudiwa. Mfano, unataka kupanga chumba kwenye mtaa fulani, lazima usome ramani. Lengo lako la kusoma ramani ya ule mtaa itakuwa ni kupata taarifa, je, huo mtaa upoje au umekaaje kaaje, hauna mabonde au hauna nini. Kwa hiyo unaposoma ramani inaweza kukusaidia. Kwa maana kusoma ramani ni kitendo cha kupitia ramani ya eneo fulani kwa malengo ya kupata taarifa kulingana na mahitaji yaliyokusudiwa. Kwa hiyo unaposoma ramani kuna mahitaji maalum ambayo yanakusukuma wewe uweze kusoma ramani. Kuna mahitaji ambayo yanakufanya wewe uende kusoma ramani, na kisha ukishafanikiwa kusoma ramani hiyo utakuwa umeshaweza kufanikiwa kupata malengo ambayo umeyakusudia kutoka katika ile ramani. Sasa unapoambiwa hiyo ramani, hauwezi kusoma endapo hujui kusoma ramani. Je, hiyo ramani inasomwaje? Au ukitaka kusoma ramani unasomaje? Kwa hiyo tuangalie namna gani ambayo utaweza kusoma ramani. Ili kusoma ramani kwa usahihi, msomaji anatakiwa kuzijua alama muhimu zinazotumika kwenye ramani. Ili uweze kusoma ramani kwa usahihi bila kukosea, ni lazima msomaji uweze kuzijua alama zinazotumika katika ramani. Kuna alama mbalimbali ambazo zinatumika katika kuchora ramani. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa kusoma ramani yako kwa usahihi, ni lazima uweze kutambua namna alama zinazoweza kutumika katika ramani husika. Mfano wa alama hizo ni kama vile alama za majengo, alama za barabara, alama za madaraja, alama za reli, alama za mito, alama za mabonde na alama maziwa na alama zinginezo nyingi. Kwa hiyo ili uweze kusoma ramani yako, lazima uweze kujua namna ya kuweza kusoma ramani hizo husika. Hauwezi kusoma ramani endapo haujui hizo alama zinazotumika katika ramani hiyo. Kwa hiyo tumeshaona hadi jinsi ya kusoma ramani. Sasa tuangalie umuhimu wa kusoma ramani. Baada ya kusoma ramani, sasa tunaendelea tunaangalia umuhimu wa kusoma ramani. Je, kusoma ramani kuna umuhimu gani? Namba moja, husaidia kutekeleza majukumu mbalimbali katika mazingira tunamoishi. Unaposoma ramani hii inaweza kusaidia wewe kuweza kutekeleza majukumu mbalimbali katika mazingira unamoishi. Kwa hiyo kama eneo unaloishi linakuwa na milima, unajua ni majukumu gani ambayo yananipasa nifanye kutokana na haya mazingira yangu ninayoishi. Kama maeneo unaishi yanakuwa na maziwa, unajua ni majukumu gani yanakupasa utekeleze ili uweze kuendana na mazingira unayoishi. Namba mbili, hutumika katika usafiri ili ziwafikishe uelekeo sahihi. Unapotumia ramani katika kusafiri inasaidia kupeleka katika uelekeo sahihi. Unasafiri kwa sababu unafuata uelekeo ambao unatakiwa wa eneo ambao unakwenda. Kwa hiyo unapotumia ramani hii inaweza kusaidia wewe uweze kusafiri katika uelekeo unaotakiwa au uelekeo sahihi. Tatu, husaidia kutoa taswira au sura ya nchi kwa watu wote. Kwa hiyo unaposoma ramani ya nchi yako husika, hii inaweza kusaidia wewe kuweza kutambua nchi yako husika katika maeneo yote jinsi ilivyokaa, hata kama japokuwa hujaenda katika lile eneo kwenda kulitazama. Kwa hiyo kutokana na kusoma ramani inakusaidia wewe kuweza kutambua taswira ya eneo husika. Nne, ramani husaidia watalii, wanajeshi, wajenzi, marubani, watafiti na walimu kupata uelewa wa sehemu husika. Ramani inasaidia katika shughuli mbalimbali ili kuweza kuelewa eneo husika unaotaka uenda kulichunguza au kutambua eneo husika. Kwa hiyo ramani inasaidia ili kuweza kutambua eneo husika. Tano, husaidia katika upimaji wa ardhi kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Unaposoma ramani hii inasaidia katika upimaji wa ardhi ambao utasaidia katika maendeleo ya nchi. Utakapopima ramani utajua hili eneo nijenge nini. Mfano umepima ramani unajua hili eneo nijenge shule, au umepima ramani unajua hili eneo niweze kujenga vifaa, nijenge viwanja vya michezo, au umepima ramani unajua kwamba hili eneo nijenge hospitali. Kwa hiyo kutokana na jambo hili, ramani inaweza kusaidia kupima ardhi ambayo itasaidia kuweza kuleta maendeleo katika nchi. Husaidia kupata taarifa mbalimbali za eneo husika. Vile vile ramani inaweza kusaidia kupata taarifa mbalimbali za eneo husika. Kutokana na ramani, unaposoma ramani inakusaidia wewe kuweza kupata taarifa mbalimbali kutoka katika eneo husika. Baada ya kusoma hivi umuhimu wa ramani, baada ya kuangalia mada yetu ya ramani, sasa tunaangalia tunapima uwezo wetu kwa kufanya zoezi ambalo litatusaidia kuweza kupima maendeleo yetu katika hii mada ya ramani. Haya maswali ambayo yanatokana na ramani, kwa hiyo tufanye maswali haya ili tuweze kubaini uelewa wetu. Swali la kwanza, eleza maana ya ramani. Swali letu la kwanza ni kueleza maana ya ramani. Swali la pili, taja vipimo vinavyotumika katika ramani. Taja vipimo vinavyotumika katika ramani. Swali la tatu, orodhesha umuhimu wa kusoma ramani katika maisha yako ya kila siku. Orodhesha umuhimu wa kusoma ramani katika maisha yako ya kila siku.
Je, ni mambo gani ya kuzingatia wakati wa kusoma ramani? Ni mambo gani ya kuzingatia wakati wa kusoma ramani? Kwa hili ni zoezi ambalo litasaidia kuweza kupima uelewa kutokana na mada hii ya kusoma ramani. Kwa hiyo mpaka kufikia hapo ni mwisho wa kipindi chetu, na asanteni kwa kunisikiliza.